Kuomba, ghafla mbele yangu niliona malaika wanakuja mbele yangu wawili, nao walikuwa na blanketi mkononi mwao, wakanifunika. Waliponifunika sikuelewa chochote kilichoendelea, lakini nilimuona Bwana akisogea mbele yangu, akasema maneno haya, akasema, Esther, nimekuja kukuchukua tena mara nyingine.
Heshima yako, ni kwa sababu ya nguvu zako. Nasi tunaomba sasa utusaidie ili kile ambacho tunakileta mbele za watu kiwe kimetoka kwako kweli kweli, na kikawe sababu ya kurekebisha na kuelekeza watu kujua nini Mungu unataka kwa nyakati zilizopo. Roho Mtakatifu tusaidie na tupe kujua na kusimama katika kuthibitisha kile ambacho kwako kimetoka, na kule na kila atakayesikia basi kikampe kumfundisha na kumrekebisha kukujua wewe, kwa jina la Yesu, amen. Ninazo sababu nyingi sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo tunataka kumleta Yesu Kristo kupitia ufunuo ambao Mungu alimpa mtumishi wake Esther Rebecca Masanja kwa ajili ya kulipelekea kanisa na ulimwengu kwa ujumla. Ninayesimama mbele yenu ni ndugu yenu na rafiki yenu mchungaji na mwalimu Daniel Anthony Kitua wa huduma ya Talitha Kumi inayopatikana Dodoma nchini Tanzania. Sina mashaka Mungu ameendelea kukupa afya njema na amani tele. Naomba nikukaribishe kwa ajili ya kutazama na kusikiliza mkanda huu wa video fupi yenye ushuhuda wa muhimu sana kwa ajili ya maisha yako ya kila siku. Awali ya yote, naomba uniruhusu nianze kwa maombi ili kuleta usikivu wa kimungu ndani yetu katika kile ambacho Mungu amekikusudia tena leo. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu ya kipekee. Siku zote hutufundisha mambo mapya. Hivyo ninaomba uwe pamoja nasi, bariki kazi hii ambayo tunaifanya sasa, lakini mbariki yule ambaye anasikiliza pia, na lile kusudi lako likahuike na kuonekana kwa yoyote atakayesikiliza, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia hizi nyakati, ni nyakati za mwisho. Kwa kuwa ni nyakati za mwisho, kuna kila dalili na kila mambo ambayo yanajitokeza katika ulimwengu leo yanayothibitisha kuonesha ya kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Biblia inasema nyakati za mwisho itakuwa ni nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Watu watakuwa ni wenye kupenda fedha kuliko kupenda ndugu. Lakini mambo mengi mabaya yatakuwa yanaonekana, na dalili zote na alama zote zimekwisha kuonekana. Unaposikiliza vyombo vya habari, vita taifa na taifa, alama mbalimbali zilizokuwa zimetabiriwa kwenye Biblia leo zinaonekana kila mahali. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu malangoni. Lakini Biblia inasema Mungu hawezi kufanya jambo lolote asipowajulisha watakatifu wake siri ile ambayo anataka kufanya. Na ndio maana hata sasa Mungu yuko kazini kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kuhakikisha anawafikia watu wote, kuwaeleza kile ambacho kinatakiwa kutokea muda mfupi ujao, ili waweze kujiandaa wao wenyewe, ili kama mtu akisikia asipotekeleza, Mungu asiwe mtu wa kulalamikiwa. Biblia inasema Mungu afurahi kifo cha mtu mwenye dhambi, ni heri angeghairi njia zake na kuacha makosa na matendo yake. Na Yoeli alisema siku za mwisho itakuwa Mungu atamimina roho yake kwa kila kiumbe chenye mwili. Watu watatabiri, wataota ndoto na kuona maono. Ndivyo leo tunataka tukuletee ushuhuda huu mfupi wa malango saba ya mbinguni, ili upate kujifundisha kile kilichomo humo ndani na hatimaye upate kujua kusudi la Mungu ni nini na wewe ufanye nini. Basi naomba nimkaribishe sasa binti huyu ambaye ndani yake Mungu amempa mafunuo haya kwa ajili ya kanisa na kwa ulimwengu kwa ujumla, apate kukuletea kile ambacho Mungu anataka wewe ukielewe, na Mungu akubariki sana. Naomba umsikilize kwa makini na ufuatilie kile atakachokuambia na ujiridhishe kwa kuthibitisha kwenye Biblia, kwa maana Biblia ndiyo kazi yake kuthibitisha kila kitu, na hatimaye usiwe na maswali. Kwa jina la Yesu, Karibu kusikiliza, karibu kutazama. Mungu akubariki.
Namshukuru Mungu kwa neema yake kuu
Amen.
aliyotuwezesha tena leo tumepata kibali mbele za uso wake. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu amenifanya kuwa mjumbe wa siri zake. Asante sana Bwana Yesu. Ujumbe ambao nitauzungumzia leo ni malango saba ya kuzimu. Nilipokuwa katika kuomba, ghafla mbele yangu niliona malaika wanakuja mbele yangu wawili. Nao walikuwa na blanketi mkononi mwao, wakanifunika. Waliponifunika sikuelewa chochote kilichoendelea, lakini nilimuona Bwana akisogea mbele yangu, akasema maneno haya. Akasema, Esther, nimekuja kukuchukua tena mara nyingine ili kukuonyesha siri zingine. Akaniambia ni maalum kwa ajili ya watu wangu, haya yote sio kwa ajili yako. Na siku ile alikuwa amezungukwa sana na utukufu, na macho yake alikuwa akinitazama, alikuwa yaking'aa sana kama jua, na nilikuwa siwezi kumtazama. Nilianguka nikasujudia, lakini akanigusa kichwani, nikainuka mahali pale, akanishika mkono. Tulianza kutembea, akaniambia leo ninakupeleka kukufundisha kwa habari ya malango saba ya kuzimu na nguvu zake. Ni kweli tukawa tunatembea, lakini barabara ilikuwa inaonekana ni kama tulikuwa tunashuka. Lakini mimi cha ajabu, kwa siku ile sikuwa na kanyaga chini kabisa, kulikuwa na nguvu maalum ambayo nilikuwa natembelea juu juu. Ghafla kufumba na kufungua, kufumba na kufumbua, tuliingia kwenye lango moja. Na lile lango nilipoingia ndani yake niligundua kwamba kulikuwa na rangi ya kijivu kijivu, na hali ya hewa ya mle siwezi kuielezea. Lakini kulikuwa na mwanga mkali sana uliokuwa umetuzunguka mimi pamoja na Yesu Kristo. Akaniambia tazama. Nilipotazama niligundua eneo lile lilikuwa limekaa kama chumba cha mapokezi. Ndipo nilipomuona mtu alikuwa amekaa, lakini ana sura kama mtu. Nilipomtazama vizuri siwezi kumwelezea, alikuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Na Bwana akaniambia, unajua huyu ni nani? Akaniambia kwamba huyu ni mwanadamu, lakini hajawahi kuonja mauti. Alikuwa anaishi duniani na akajitoa nafsi yake maalum kwa ajili ya kumtumikia shetani. Ndipo akaniambia kwamba hili ni lango la walio hai, watu wanaoshuka kuzimu na kupanda tena duniani, watu wanaoenda kutafuta utajiri, wanaotafuta kuinuliwa, wanaotafuta kibali na mambo mengi mengi alinieleza Bwana. Baada ya hapo akanishika tena mkono, tukatoka katika ile chumba tukaelekea lango lingine ambalo ni lango la pili. Tulipoingia kwenye kile chumba niliona pande zote mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia, kulikuwa na watu ni kama malaika. Nilivyowatazama ni kama malaika, lakini chumba kile kilikuwa kina rangi, kuna hali ya hewa ambayo nilipotazama vizuri nikagundua kwamba kuna rangi nyekundu ambayo imechanganyikana na rangi nyeusi. Nilipowatazama wale watu, nyuso zao zilikuwa ni nyuso za ajabu sana, ambazo zilikuwa kweli zilikuwa zinatisha sana. Akaniambia hawa ni maalum kwa ajili ya kukagua sadaka. Watu wanaoshuka kuzimu ni lazima pale mapokezi ndipo wanapotolea viapo vyao na kutoa ahadi ni nini atakachokitoa. Na hawa ni maalum kwa ajili ya kukagua. Unapopita pale kwenda kuchukua kile unachokitaka ni lazima ukaguliwe pale, na kama vigezo havijatimia huwezi kupita pale. Na kama wakigundua kuna masharti tumekosea, watu wengi huwa wanabaki kwenye chumba kile. Na nilipowatazama wale watu walionekana ni watu wenye ghadhabu, ni watu wenye hasira kali.
Ni viumbe wasiokuwa na msamaha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya hapo Bwana alinishika mkono, tukaelekea kwenye chumba kingine. Na nilichogundua kwamba kila tulipokuwa tunaingia kila chumba, mng'ao wa Bwana ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko ule wa kwanza. Tulipoingia kwenye kile chumba, mng'ao wa Bwana ulikuwa ni mkubwa, na kile chumba kulikuwa na giza nene, siwezi kuelezea kabisa. Ndipo mwanga ulivyokuwa unazidi kumulika, nikagundua niliona vitu vingi sana mle. Nikaona ni kama store imejaza vitu vya kila aina. Niliona watoto wachanga mle. Nikamuuliza, hao watoto wachanga kwa nini wako hapa? Akaniambia kule duniani watu wengi mimba huwa zinatoka, na hasa kuanzia miezi 3 kushuka chini. Wengi huwa wanachukuliwa na kuhifadhiwa huku, ni maalum kwa ajili ya kupewa wale wanaohitaji kwa masharti yanayozingatiwa. Baada ya pale niliona pesa za kila aina na za kila nchi. Niliona vitu vya thamani vingi. Lakini kilichonishangaza zaidi ni kitu hiki. Nilitazama pembeni nikaona kulikuwa na Biblia nyingi, lakini nilitazama tena upande mwingine nikaona kulikuwa na Korani nyingi. Nilimuuliza swali, akaniambia hizi Biblia ni maalum kwa ajili ya makanisa ya shetani ambayo hata sasa huko duniani yanatenda kazi, na hao wanaoitwa ni wachungaji wa hayo makanisa wanashuka huku na kuja kuchukua hizi Biblia. Akaniambia tazama, alinipa ruhusa. Nilipotazama vizuri niligundua zile Biblia zilikuwa zimezungukwa na wingu kubwa, wingu nene jeusi. Nikamuuliza maana yake nini, akaniambia hii ndiyo nguvu inayotenda kazi ndani ya maneno yaliyomo kwenye hii Biblia. Inaitwa Biblia lakini sio Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikagundua kwamba ndani ya ile Biblia kuna wasimamizi wawili ambao mmoja kashika upande huu na mwingine kashika upande huu, na hao ndio wanaotenda kazi ndani ya yale maneno. Nikamuuliza kwa habari ya Korani. Korani akaniambia chukua. Nilipochukua moja nikafunua, niligundua ndani yake maneno ya Korani yameandikwa kwa damu. Nikamuuliza kwa nini yameandikwa kwa damu na sio wino wa kawaida? Akaniambia ya kwamba ni maalum kwa ajili ya kutoa, mtu akishatoa kule sadaka kule mapokezi, ile damu inayomwagika ndio inayogeuka kuwa maandishi kwenye ile Korani. Na akaniambia ya kwamba ni wachache sana wanaofanikiwa kuchukua hizi Korani, na hata wale wanaochukua mara nyingi wanakuwa na nguvu ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo nikamuuliza masharti ya Biblia, akaniambia utagundua mtu anayetumia Biblia inayotoka huku kuzimu, kwanza hachukui muda mrefu, anakuwa na watu wengi sana. Lakini akaniambia ni kwamba ni lazima kwenye kanisa lake kuwepo na watu wanaotoa sadaka kila mwaka. Inategemea na upako wa yule mtu na kiwango anachotumika. Mara nyingi wanatoa wengine mara tatu kwa mwaka, na ni kuanzia watu watano, na wengine wanatoa mara mbili, na wengine wanatoa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale nikatazama pembeni, nikaona kulikuwa na kitu kama friji, lakini ile friji iko hewani hewani, haifiki chini wala haiko juu. Lakini nilipotazama vizuri ni kama hewa fulani, siwezi kuelezea. Lakini Bwana akaniambia hiki unachoona ni ufahamu. Watu wengi wanashuka kuja huku kwa ajili ya kutafuta ufahamu, na mtu akiupata huo ufahamu huko duniani anakuwa na hekima ya ajabu na busara ambayo haiwezi kuelezeka. Akaniambia hii ndiyo dunia unayoishi sasa, Esther. Kwa hiyo nakutuma kawaambie watu wangu.
Nilipotazama pembeni nikaona kulikuwa na pembe na pembe kubwa, na hilo pembe lilikuwa la rangi ya shaba. Akaniambia hii watu wanaoshuka kuzimu kuja kuchukua wawe na nguvu zaidi kwa ajili ya uchawi. Akaniambia kwamba mtu akiipata hii pembe anakuwa na uwezo wa kusemesha mfu na mfu akasimama. Akaniambia hii pembe akiwa nayo, akielekeza kwenye kaburi, mtu ananyanyuka kutoka kaburini na anamwagiza anachotaka kutenda na anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo niliona vitu vingi vya samani, lakini niliona mpaka vitu vya mahospitali. Kwa mfano kipimo cha x-ray nilikiona pale, na akaniambia hiki na chenyewe kinatumika huko duniani. Niliona vitu vingi vingi mle ndani ambavyo ni vya thamani sana. Niliona dhahabu, niliona almasi, niliona rubi, niliona lulu, niliona kila kitu mle ndani. Lakini nikaona kwa habari ya watu wanaotafuta vyeo au kuinuliwa kwenye eneo lolote analotaka mtu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tukatoka kwenye lile lango. Tulipotoka akaniambia sasa nakupeleka kwenye lango la wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa inatisha sana. Tuliingia lango moja, nilikuta watu wenye sura kama watu, na wao walikuwa na mavazi meusi, lakini kile chumba kulikuwa kumejaa mihuri mingi. Akaniambia hili ni lango la wafu, na hapa ndipo wanapokaa wale wanaothibitisha kifo cha mtu anapokufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyokuwa naendelea kushangaa, ghafla kufumba na kufumbua, wale wawili walitoweka. Kufumba na kufumbua, niliona kama radi wanashuka kama radi kwenye kile chumba. Mmoja wapo aliyekuwa na muhuri nilimwona amemshika mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa ni mama, sura yake ni kama mkolea. Kweli nilijisikia huzuni sana, na nilipomtazama Bwana naye alionyesha kuwa na sura yenye huzuni sana. Akaanza kuniambia, unajua hawa wawili ni kwa nini wanatoweka wote? Mmoja, mtu anapotaka kufa anasimama kama mfariji, yani kumtia moyo na kumwonyesha njia anayoiendea. Lakini mmoja hugonga muhuri kwa ajili ya kuthibitisha kwamba huyo mtu hastahili tena kuishi duniani. Ndani ya sekunde moja niliona yule mwanamke alikuwa analia sana, alitupwa lango lingine la tano. Fumba na kufumbua, niliona mle kuna watu wanaolia, lakini hakuna machozi. Nilipotazama vizuri nikagundua kuna wale watu wote walikuwa wamefungwa miguu na mikono. Ni eneo la adhabu yao. Nililia sana. Akaniambia, usiogope, kwa kuwa nimekuleta ili wapelekee watu wangu hizi habari nao wajue. Alipokuwa anahuzunika, akaanza kunifundisha kwa habari ya yule mwanamke. Akaniambia kwamba huyu unayemuona ni kwa nini nimekuleta ili ujue siri hizi na uambie watu wangu.
Huyu mwanamke alikuwa ni mtumishi wangu na alikuwa analitaja jina langu sana, na alikuwa chombo changu, nilikuwa namtumia kwa kiwango cha juu. Lakini kuna dhambi ambazo huko duniani Esther mnazidharau, mnafikiri hizi dhambi haziwezi kukufikisha huku. Akaniambia kuna dhambi ndogo sana ambazo wakati mwingine hauwezi kuamini kwamba hii dhambi inaweza kukuleta huku. Huyu kilichomleta huku ni kinyongo. Ilipofika wakati amekaribia kufa, akawa na kinyongo na mtoto wake wa kiume. Bwana akaniletea mbele yangu kama skrini. Niliona mfumo wa maisha yake yule mtu. Nikaona waligombana wakati akiwa anaumwa kabisa yule mama kitandani. Mtoto wake akashindwa kumsamehe na akawa na kinyongo naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo dhambi iliyompeleka jehanamu. Lakini akaniambia dhambi zifuatazo ni hizi ambazo ndo zinawafanya watu wengi kushuka kwenye hili lango: kinyongo, kutokusamehe, uongo, kutokuwa mwaminifu. Akaniambia hizi ni dhambi hatari sana. Kiburi. Akaniambia waambie watu wangu.
Yesu. Leo tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nitakuletea ujumbe ambao Kristo alinipa mwaka 2013. Tulipokuwa katika maombi yetu ya asubuhi kama kawaida yetu, niliona watu walishuka na kupanda. Watu hao walikuwa na mavazi meupe na nywele ndefu rangi yake ya kahawia. Ndipo mimi nilizidi nami kuabudu na kufurahi. Katika kile chumba cha maombi walijaa wale watu, chumba kizima. Walikuwa wengi sana, maana lilikuwa ni jeshi kubwa. Nilizidi kushangilia na kuimba. Baada ya hapo tulianza kuingia kwenye maombi. Lakini ghafla moyoni mwangu nilisikia furaha kuu, maana wale malaika walikuwa wakiabudu pamoja nasi. Wakati wa maombi walikuwa wakifanya vitendo, nami nilikuwa nafuatisha jinsi wanavyofanya. Lakini nilizidi kupiga makofi, nao walipiga makofi pamoja nami. Nilisikia furaha sana moyoni mwangu. Lakini nilikuwa nikipiga makelele sana, maana ile furaha ndani yangu ilizidi, ikakosa hata mahali pa kukaa. Ikafika mahali nikawa napiga makelele, nalia sana. Lakini sikuwa nalia kwa sababu nilikuwa na huzuni, bali ilikuwa ni furaha tu. Najua furaha ikizidi husababisha machozi pia. Baada ya hapo nilishangaa lile jeshi limenizunguka, limenitenga na wenzangu. Nami nilikuwa katikati yao, nilikuwa nimelala kifudifudi. Ghafla niliona mwanga unashuka kutoka juu, ulitufunika mimi pamoja na lile jeshi. Ndipo nilimuona Bwana Yesu amesimama karibu nasi. Wale malaika walimpisha njia. Bwana Yesu alisogea karibu nami, lakini hakuweza kunigusa kwa sababu alikuwa na utukufu wa ajabu, nami nilikuwa bado nina mwili wangu wa hali ya kawaida. Ghafla nikasikia sauti inasema, mvulisheni hilo vazi ili awe pamoja nami. Ndipo walisogea malaika wawili, mwingine alinishika kushoto na mwingine kulia. Ghafla nikashangaa mwili wangu umetoka kama gamba, ulianguka chini. Nilipotazama niligundua hii ni sura yangu. Na huo mwili niliuona kama gome la mti. Nilishangaa sana. Ilikuwa ni kitu cha ajabu mno kwangu. Nilipojitazama mwenyewe, niligundua tayari nina mwili mzuri unaofanana na Bwana. Nilikuwa na sura nzuri ambayo siwezi kuelezea. Lakini ghafla nilishangaa kichwani kwangu nilisikia uzito. Niliposhika na mkono nikagundua kuwa nilikuwa na nywele ndefu sana zinazofanana na Bwana. Na hiyo ilizidi kuwa furaha yangu na nilizidi kupiga makelele sana. Nilipiga kelele kiasi chake siwezi kuelezea. Lakini hayo yote ilikuwa ni furaha tu ya moyoni mwangu. Ndipo walininyanyua wale malaika.
Nikasimama. Niliposimama, nilipiga hatua nimwelekee Bwana Yesu ili niweze kumkumbatia tu, lakini sikuweza kumkumbatia. Kulikuwa na nguvu inayonitenga mimi na yeye. Ghafla wale malaika walikaa kimstari, nao walitangulia mbele, lakini Bwana Yesu alinitazama kwa nyuma, akanishika mkono wake wa kuume, tukaanza kuongozana pamoja naye, huku nikiwa nimefanana naye kila kitu. Malaika wale walikuwa wakicheza kwa stahili nisizoweza kuzielezea mimi, na wala sijawahi kuziona hapa duniani. Lakini nakumbuka walikuwa wanaimba nyimbo nzuri za kushangilia. Walikuwa wakimsifu Kristo. Nakumbuka walikuwa wakitamka kwa maneno ambayo lugha nisiyoweza mimi kuielezea, lakini nilikuwa nasikia, nilikuwa nayasikia sawa sawa na lugha ninayoifahamu, maana kulikuwa na mtafsiri anayetafsiri na kunieleza maana yake. Maneno hayo yalikuwa yanasema, wacha Mungu wanapokusanyika, watakatifu wanapokusanyika, ndipo utukufu wa Bwana hushuka duniani na sifa hizo hupanda hata juu, naye ametukuzwa duniani na hata mbinguni ametukuzwa. Huku tukiongozana tulielekea mahali, lakini ghafla mbele yangu hiyo njia tuliyokuwa tunaelekea ilikuwa ni njia yenye mpando kama mnapanda mlima mrefu sana. Ghafla mbele yangu niliona mji mzuri. Kwa kweli ulianza kunivutia kabla hata sijakaribia. Na tulipoingia katika ule mji, nilikutana na barabara nzuri mno. Uzuri wake siwezi kuuelezea. Lakini huo mji ulikuwa na mitaa kama huku barabarani kulikuwa na barabara nzuri zimenyoka, kubwa na ndogo. Na kulikuwa na majumba mengi ya kifahari na mijengo yake sijawahi kuiona hapa duniani ilivyokuwa nzuri. Majumba yalikuwa yamepambwa sana. Lakini katikati ya ule mji kulikuwa na maua mazuri mno, miti mizuri ya kila aina. Huo mji ulikuwa unapendeza sana. Hali ya hewa ilikuwa ni nzuri mno. Kweli nilisikia furaha sana moyoni mwangu. Na hiyo furaha siwezi kuielezea. Nilijikuta natokwa na machozi ya furaha. Ni jinsi gani upendo wa Yesu Kristo ulivyokuwa mkuu kwangu. Lakini moyoni mwangu nilikuwa na swali. Nikasema, yamkini leo ndio siku aliyoniahidi Bwana kwamba ipo siku nitakuwa pamoja naye. Moyoni mwangu nilikuwa na swali hilo, lakini sikujua hatima yake ni nini. Ndipo tulipoingia kwenye barabara kubwa na nzuri yenye upana siwezi kuelezea upana wake. Mbele yetu niliona jumba kubwa katikati ya ule mji. Jumba hilo ni kubwa mno. Tulipokaribia katika lile lango, ghafla niliona malaika wale waliokuwa mbele yetu wamepisha njia. Wanapisha njia kwa heshima na unyenyekevu, lakini huku wakizidi kuimba na kucheza. Tulipofika katika ile barabara walibadilisha nyimbo. Walianza kuimba nyimbo za utukufu wa Mungu juu mbinguni, lakini hawakutaja tena duniani. Yesu alizidi kunishika mkono tukiongezana naye. Tulipita katikati ya lile jeshi kubwa, tukaingia. Tulipoingia, ghafla hatujapiga hatua nyingi sana kuingia katika lile jumba, niliona jeshi kubwa linatulaki. Nayo ilinipelekea kufurahi, lakini kamwe sikufurahi, bali nilikuwa natokwa na machozi mengi ya furaha tu. Siku hiyo ilikuwa ni ya ajabu mno kwangu. Ndipo mbele yangu tulipotembea hatua nyingi kuingia katika lile jumba, niliona tena wale malaika wa mbele wamepisha njia. Bwana Yesu alitoka mkononi mwangu kwa uwezo nisioweza kuuelezea, maana nilikosa nguvu ya kusogea hatua kuelekea mbele. Ndipo ghafla mbele yangu niliona kiti kizuri chenye kung'aa ambacho hakitazamiki.
Kumbe tayari Bwana Yesu amekwisha kuketi kwenye kiti kile. Nami nilishangaa sana, maana tayari niliona mwili wake na vazi lake vinang'aa mno mfano wa jua. Hata jua halifanani tu kwa mng'ao wake. Na mle ndani kulijawa na utukufu mkuu mno. Siwezi kuelezea uzuri wake kihalisi na mtu akanielewa, bali uzuri wake hautambulikani na ulizidi sana fahamu zangu. Haleluya.